Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Hii mstari mmoja nataka niutumie kama mausia yangu kwenu. Ukisoma katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18, tunasoma mwanzo wa ndoa ulivyotokea. Na Biblia inasema, akasema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sasa katika Methali sura ya 18 ule mstari wa 22 nao unasema, apataye mke apata kitu chema. Nataka nikupongeze kijana wangu, umepata neema tena ya kupata mke. Kuna watu wanafikiri wanaweza kuishi hivi. Kuna wamama, kuna vijana. Bible inasema apataye mke apata kitu chema. Kwa hiyo leo tunataka ufahamu hiki kitu. Kitu chema siku zote kinahitaji kuangaliwa. Kitu chema siku zote kinatunzwa. Kitu chema siku zote nacho kinahitaji ufahamu. Biblia inasema, enyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili. Anasema kaa na mke wako kwa akili. Nianze na Bwana Simon. Leo umempata Restuta. Na siku nyingi sijakuona mwanangu. Leo umependeza. Sikiliza, umepata neema sana kuweka hako kadude kanaitwa shera. Si sita hawajawahi kukavaa hako. Sasa hili andiko linasema mume, lakini linaweza likazungumza na kwa mke. Na wewe umepata kitu chema. Kama mnaona ni sawa, mpigieni Yesu makofi mazuri. Leo mnapendeza, nimeona kila mtu anatamani kuwaona kwa sababu ni kitu chema. Na ndio maana Mungu alisema si vema. Unajua hao wote waliokuwa na kuchungulia chungulia, sio kwamba hawakujui, lakini kwa sababu leo kuna kibali juu yenu. Anasema apataye mke apata kibali. Ndio maana watu wanajaribu kusukumana wakuone kwa sababu ya kibali. Ndio maana watumishi wengine wamekuja ni kwa sababu ya kibali. Kuna ndugu zenu wametoka mbali ni kwa sababu ya kibali. Kwa hiyo kitu chema lazima kitunzwe. Amen. Na mausia yangu mimi nataka niwape kabla sijawaunganisha. Tuko na shida kwenye kipindi cha sasa. Ndoa nyingi zimepita katika misukosuko, na nyingine bado ziko huko, na nyingine watu wanataka kutoroka, na nyingine watu wanataka kuingia. Lakini mausia nayokupa, kitu chema siku zote kitapata misukosuko. Kwa hiyo lazima mpate akili ya kutunza kile kitu chema. Apataye mke apata kibali. Sasa nitasema mausia machache. Ndoa yako ninaiombea leo iwe ndoa itakayofanikiwa, iwe ndoa itakayoendelea. Mara nyingi tunasema haya maneno kila wakati, lakini mimi najua historia. Hata wewe nakufahamu binti yangu, wewe nakufahamu kabisa.
Wote ninawafahamu. Sasa ninachotaka kuwapa mashauri, mnisikilize. Ni kitu kimoja kuoana, ni kitu cha pili kuishi pamoja. Kuishi pamoja kunahitaji ufahamu. Kuishi pamoja kunahitaji akili. Ndio maana Biblia inasema, enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kilicho dhaifu. Mara nyingi tukisema dhaifu, kilicho dhaifu katika hivyo vyombo ni cha glasi. Hiyo ya glasi ndio tunaita chombo dhaifu, na hicho chombo ndio kinahitaji uangalizi wa kutosha. Kwa hiyo Mungu aliposema kwa mwanaume kaa na mke, anasema kwa akili na kukipa heshima na kumpa heshima kama chombo dhaifu. Maana yake ni hiyo kwamba tunapokuwa na vyombo vile vya thamani vilivyo dhaifu, tunavipa heshima, tunaviangalia vizuri, tunahakikisha haviwezi kuwekwa mahali pa hovyo, ni lazima kuvitunza vizuri. Sasa mara tukifanya uzembe, kile chombo kinaweza kikaanguka na kikapoteza maisha yake. Ndivyo zilivyo ndoa. Kwa hiyo leo nataka niwape mausia haya. Leo mmepata kibali, dakika chache tu, sisemi mengi, nitawaunganisha kuwa mume na mke. Ninajua safari yenu imekuwa ndefu, lakini unahitaji ili ndoa yako ifanikiwe, kuna mambo ambayo lazima yatendeke, na haya ni muhimu sana. Kuna jambo ambalo lazima litendeke kwa pande zote mbili. Kwako mwanaume, Biblia inasema katika Waefeso sura ile ya 5 mstari wa 24, enyi waume wapendeni wake zenu. Kuna wajibu wa upendo kwa mke wako. Lakini pia katika hiyo hiyo Waefeso inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Kristo. Lestuta, unapewa jukumu leo. Najua nyi wote mlikaa kama single, ulikuwa unaondoka bila kuaga, unakurupuka tu kambi popote. Tukiunganisha leo, hamna kambi popote. Kambi ni kwa mke wako, hakuna kambi popote. Binti yangu, ulikuwa na wewe unaamka kwa uhuru, ndio maana ndoa ndoana. Sasa hapo bwana, kuna kitu kinafungwa. Ulikuwa unapata uhuru wa kwenda bila kumwaga yoyote. Leo utajifunza kuomba ruhusa. Kama hutajifunza hilo, ni afadhali usingeingia. Lazima ujifunze kusema baba, ninaenda mahali. Lazima ujifunze. Kwa hiyo vitu vinavyofanya ndoa yenu ifanikiwe, nitavitaja vitu kama 5, 6, 7. Cha kwanza, mwanaume ni upendo. Cha pili, mwanamke ni utii. Nimesoma hiyo mistari, sitaki kuirudia tena. Haya mambo yakikaa kwenye nafasi, kwa nini mwanamke utii? Kutii sio utumwa. Kutii ni kuhiari kwamba nataka huyu mwenzangu awe kiongozi wangu, kama tunavyo hiari. Tanzania hii tumehiari wote kumchagua mtu mmoja awe kiongozi wetu kama rais, kwa hiari yetu. Ndio maana tunaenda kupiga kura, tunasema fulani utakuwa rais. Tuliwapigia watu wawili, tulimpigia Magufuli, tukapigia na Samia, maana ndio alikuwa running mate au mnahitaji running mate, mgombea mwenza. Tukawachagua. Kwa bahati mbaya mmoja ametwaliwa, sijui ni nzuri au ni mbaya, lakini yule mmoja amebaki. Leo Tanzania tumehiari kuongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan.
Ni hiari, sio kwamba ana akili kushinda Watanzania wote. Ni hiari, tumeamua. Ndivyo ndoa ilivyo, unaamua kwa hiari kwamba huyu atakuwa kiongozi kwangu, huyu atakuwa mume wangu, huyu atakuwa mke wangu, kwa hiari. Hakuna aliyewalazimisha. Kwanza nimesema ni upendo, la pili nimesema ni utii, lakini la tatu ni hekima. Munisikilize vizuri. Matatizo mengi yametokea kwa sababu ya kukosa hekima. Kuna mahali ambapo mtaitumia hekima katika kutatua vitu vinavyowakabili. Hekima ni ufahamu wa kuweza kujua mtatokaje katika tatizo lililowapata. Na mimi namshukuru Mungu kwamba nyinyi wote mmeokoka. Sasa hekima haitoki nje. Hekima inatoka kwa Mungu. Jamani, semeni amen nyinyi wenyewe. Ninyi nataka kusikia mkisema amen. Achana na wale, mimi nazungumza na ninyi. Hekima ni kumwomba Mungu. Hekima ni Mungu. Mnamhitaji Mungu kwenye nyumba yenu. Mnahitaji hekima ya Mungu kwenye nyumba yenu. Kuna kitu zaidi ya vyote ni hekima. Unaweza ukawa na nyumba nzuri, unaweza ukawa na pesa, unaweza ukawa na mume na watoto. Ikikosekana hekima kwenye nyumba yako, ile nyumba utatamani siwe nyumba. Watu wengi wanakimbia kwa sababu hekima imekosekana. Na mimi leo kwenye maombi yangu, Bwana wajaze hekima kutoka kwenu, tuione ndoa hii imebarikiwa, tuone ndoa hii imefanikiwa, tuone watoto wenu, na Mungu akituweka tuone mpaka wajukuu wenu, kama Mungu atatujalia hayo. Kanisa jamani, semeni amen. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne, munisikilize vizuri. Mnahitaji kitu kinachoitwa kuchukuliana. Munisikilize vizuri. Shida ya watu wengi hawajui kuchukuliana. Vijana wangu nawaambia, mapenzi, hata mwimbaji mmoja alisema ni kubembelezana. Kubembelezana maana yake ni kuchukuliana. Wewe hujaoa malaika, wala wewe hujaolewa na malaika, umeolewa na mtu. Sasa tena hii inakaa vizuri. Wewe unatoka Babati, ni Babati. Wewe unatoka Kigoma. Umeona hiyo maneno? Mna makuzi tofauti, mna mila tofauti, mna malezi tofauti, na kila kitu ni tofauti. Kitakacho kufanya wewe uishi kwa raha ni kuchukuliana. Mtakapochukuliana, hapo ndipo mtazuia maadui, mtazuia chochote kinachoweza kuharibu. Kuchukuliana maana yake kuna mahali atafanya jambo ambalo unafikiri asingelifanya, lakini uko tayari kumchukulia mwenzako. Hiki kitu ni adimu. Watu wengi wanasema pote hapa, wanaume ni wengi, wanawake ni wengi. Niwaambieni, wanawake sio wengi wala wanaume sio wengi. Mwanamke ni mmoja na mwanaume ni mmoja, hakuna wengi. Ukikosea umekosea. Kwa hiyo nataka ujue huyu ambaye Mungu amekupa, basi chukuliana naye. Yatatokea mambo, chukuliana naye. Yatatokea shida, chukuliana naye. We binti yangu, hukufuata hela kwa Simon, wala we hujafuata hela kule, umefata ndoa. Na ndoa ni nini? Ndoa ni taasisi ya Mungu, sio ya kwenu, ya Mungu. Mungu ndiye alianzisha hii ndoa ili kutoka kwenu Mungu alete generation, alete kizazi, alete familia, alete taifa. Kwa hiyo Mungu amewaunganisha ili ninyi muwe sababu ya Mungu kufanya kitu. Kwa hiyo mnahitaji kuchukuliana. Kitu cha tatu, cha tano, sijui ni cha nne, wewe sikiliza maneno yangu, kinafuata sasa ni kusameheana.
Hata kama tumeokoka, kuna mahali tutakoseana. Hata ukijitahidi, kuna mahali utasikia kama umekosea, mwenzio atakukosea. Hauwezi kuishi siku zote mko tu hivi. Kuna mahali atatoa wazo labda litakuchukiza. Makosa madogo madogo katika familia yanaweza kujitokeza. Lakini ukipoteza hii component, hii kinachokizungumza, roho ya kusamehe, hamtakaa. Moja ya kitu kitakachofanya muone uzee wenu ni roho ya msamaha. Chukua hii kama silaha, italinda ndoa yako, italinda maisha yako. Kama sio hilo, haiwezekani. Jambo lingine ambalo nitakupa ili ndoa yako ipate kufanikiwa, nisikilize vizuri. Kuna kitu kinaitwa kuachilia. Kuachilia. Kuachilia ni hivi. Kuanzia leo utaachilia aina fulani ya ulivyozoea ili ujiadjust kuambatana na mwenzako. Kuanzia leo kuna mambo fulani utaadjust, utayaacha. Hapo lazima itokee. Usiseme mimi ndio hivi nilivyo, mimi nilizoea. Mmeingia maisha mengine ya wawili. Ulikuwa unafanya unavyotaka ukiwa mwenyewe. Haya maneno wengi wanayakumbuka, wameshachelewa. Haya maneno ni mazito. Achilia mwenzako. Usihesabu makosa kila wakati. Ndoa haiendi. Hata Mungu ametuachilia. Kuna mambo mengine tunakosea, Mungu anatuachilia. Roho ya kuachilia ndio inayojenga familia. Achilia. Ni kweli umekwazika, ni kweli umesikia vibaya, achilia. Siku hizi hiki kitu ni dhahabu, hakipatikani. Watu wanafanya jicho kwa jicho, fanya hivi nifanye hivi, mind your business. No. Nafunga ndoa hii tena, nayazungumza haya kwa upole sana, wala sizungumzi na wengine, nazungumza na ninyi wawili. Kitakachowasaidia, pokea neema ya kuachilia binti yangu, pokea neema ya kuachilia kijana, hiyo itawasaidia. Mengine yote watu watakudanganya, na wengine watakwambia hey, mume akikufanyia hivi na wewe mfanyie hivi, haviendi. Chukua neema. Ninyi ni watu wa Mungu, mmemjua Mungu. Sikiliza la mwisho, naweza nikasema mengi. La mwisho ndio hili. La mwisho ndio hili. Kuna kitu kimekosekana kwenye ndoa. Ili uendelee kumwona mke mwema, uendelee kuona mume mwema. Kitu kingine cha mwisho nataka kusema ni mawasiliano. Communication. Mawasiliano leo yamepungua kwenye ndoa. Kuna watu wanaishi kwenye ndoa kwa kuandikiana message, sio za kumtakia heri, hawazungumzi. Mawasiliano, usikubali kumwambia kitu. Sasa wewe mama, is to speak and to respond. Yani lazima useme na mtu ajibu. Mimi mke wangu yuko pale, nimemfundisha hicho kitu. Hawezi, kama ananiambia kitu ahakikishe mpaka nimemjibu. Anaweza kawa nazungumza, kumbe mimi nawaza vitu vingine. Anasema nimeshamwambia, nimeshamwambia. Haifanyi kazi. Huwezi kupiga simu tu, halo, kesho nitakuja, unisubiri saa 3, unaondoka. Unasema umempigia simu. Kumbe kesho hayuko kwenye kile kituo, yuko mkoa mwingine. Mawasiliano ni wewe kusema na yeye kujibu, yeye kukuelewa na wewe kumuelewa. Natoka pale hakika mume amenielewa, mke wangu amenielewa. Kama kuna kitu kimesimama kwenye jambo lenu au kwenye maisha yenu, make sure kwamba kuna communication. Nazungumza haya kwa uzoefu. Watu wengi ukiwatazama matatizo yao Hawana mawasiliano tena kwenye ndoa. Ambapo hivyo naweza kusema maneno mengi kuhusu mawasiliano, lakini jitahidi. Haya mambo yatakuwa mageni kwenu, lakini mkiyatenda, nakwambia Chombe Simon, utasema binti za watu wote tenda mema, lakini wewe umewapita wote. Fanya hivyo, utajisifia mke wako. Na we binti yangu, ukifanya hivyo utasema kumbe kuna watu hawajui raha ya ndoa, kumbe huku ni kwenyewe. Lakini haya mambo mkiyapuuza, msiyafanye, tuko hapa, shughuli ya nyumba yenu itakuwa haiko sawa sawa. Hizi ni hekima zitakazojenga nyumba yenu. Nataka nimalize na kitu cha mwisho. Nitaka kukiacha lakini acha nikisema. Hekima nyingine unayohitaji ili ndoa yenu iendelee vizuri, msijenge ndoa kwa kujilinganisha. Usijilinganishe. Kuna watu wamebaki wanajilinganisha. Hey, wewe nani mwanaume? Ungekuwa mwanaume si ungekuwa kama yule. Usijenge ndoa kwa kujilinganisha. Una mambo mengine wenzio wako vile, muamini Mungu, nendeni pole pole na ninyi mtafika. Mkijilinganisha na wengine mtachanganyikiwa haraka. Lakini kuna watu wameanza polepole. Watu watatangulia ya mambo mengi, ninyi pataneni, anze kujilinganisha eti kama yule, hunifanyie kama yule. Kama nao uwezo fanya, hakuna uwezo endeleeni kumwamini Mungu na Mungu atawapigania. Haya ni mausia yangu kwenu na Mungu awabariki.